Wanasemanga
Watu.
we mzee, haujasikia vile watu wanasema? Kumbe yeye ndiye anafanya nini? Yeye ndiye anasema, lakini anasema watu wanasema nini? Watu wanasema ya kwamba mzee, vile unakaa hauendi mbali. Ha? Watu wana
Wanasema.
So yeye aliweza kukanyangwa na kupigwa na akina nani? Na watu. Jina watu ni jina ambalo ni ziwa. Hauwezi kushtumu mtu kwa sababu hujui ni nani. Hata mtu mwingine alikuja hapa akiuliza hapa kuna kuaga na kanisa, nasema hey, kuna watu hukuja hapo na kufanya nini? Na kutoka. Watu sio mtu wa na hao watu huwa wako wanakujanga na wanafanya nini? Sasa anasema alifanya nini kwa ajili ya watu? Rudia.
Alidharauliwa na kukataliwa
Alidharauliwa na akakataliwa na akina nani?
na watu.
Na imagine yeye alikuja kukufia pia watu, si mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pia yeye alikuwa anadharauliwa na watu ili awaokoe watu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza,
Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Aha. Aha. Alidharauliwa wala hatukuhesabu kuwa nini? Kitu. Yaani sura ya Yesu akiwa msalabani kulingana na vile nabii Isaya aliona ya kwamba Yesu atapigwa akose sura. Yesu atachapwa akose nini? Ni akina nani watamchapa? Watu. Hiyo ndio Petero anasema ya kwamba aliteswa kwa ajili yetu. Baada ya mateso kukafuata nini? Utukufu. Sikiza, utukufu hautangulii mateso. Mateso ndio inaanza, utukufu unarudi. Hii ina maana ya kwamba ili wewe uweze kusherehekea utukufu ni lazima pia wewe upate mateso.
Amen.
Unanielewa mpaka hapo? Lazima pia wewe upate nini?
Mateso.
Hebu tuone vile uliunganishwa pia wewe kutesekea mahali Yesu alitesekea. Endelea. Ha?
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika umeona sasa? So mateso yake kumbe haikuwa yake, ilikuwa ya nani? Hakika aliyachukua masitikiko yetu,
amejitwika huzuni zetu,
amejitwika huzuni zetu,
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
lakini tulimdhania ya kuwa amefanya nini? So msalabani Yesu alienda kama wewe, hakuenda kama yeye. Umeelewa sasa? Adamu wa kwanza alienda kama yeye. Adamu wa pili anaenda kama Adamu wa kwanza, ili amkomboe Adamu wa nini? Bwana Yesu asifiwe. So Adamu wa pili ni wa kukomboa Adamu wa nini? Wa kwanza. Kwa sababu wa kwanza alijaribiwa na chakula akala. Adamu wa pili amejaribiwa na chakula hakula. Yesu alijaribiwa na chakula. Adamu alijaribiwa na nini? Na chakula. Lakini yeye hakula kwa sababu alikuja kwa vision yake. Hebu kanyanga tu hapo usifunike. Hebu twende ni kwa nini Yesu alikuja, kitabu cha Mathayo 1:21. Kitabu cha Mathayo 1:21. Asante sana Amani kwa kuja. Leo ninaona umekuja ukiwa umejihami. Unakuja hata huku mbele unawapiga, unaweka kwa peji yetu ya church. Barikiwe sana kwa kazi nzuri.
Naye atazaa mwana,
Naye atamzaa mwana,
nawe utamwita jina lake
nawe utamuita jina lake.
Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Kwa nini? Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake. Ndio nikakwambia kwamba yeye aliweza Kusulubishwa na watu. Watu wakamkataa, lakini yeye amekuja kukufia hao watu.
Amen.
Ni upendo ulio mkuu ya kwamba watu watakusulubisha na hao watu umewaletea wokovu. Tunaenda polepole ndio tuelewe. Tuko pamoja mpaka hapo? So, ni nini kilifanya Yesu aje? Kile kilifanya Yesu aje duniani ni kuweza kukufia watu na kuwaondolea nini? Dhambi. Kama unaandika, andika hiyo. Ni kwa nini Yesu aliteswa mpaka akakosa sura? Ni kwa sababu yeye aweze kuondoa dhambi.
Amen.
Sikiza, Yesu hakukuja kukupatia pesa kwa account, na huwa ninaripiti hii mara nyingine na nyingine ya kwamba Yesu hakukuja ndio wewe upate kuoa mke mzuri. Yesu hakukuja ili wewe ukaweze kupata gari na kupeleka gari nzuri. Yesu hakukuja upate gari na nyumba nzuri. Yesu alikuja kwa lengo moja, vision and mission, kumuokoa mtu kutoka kwenye dhambi na kumpa uzima wa milele.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hata kabla ya Yesu Nicodemus alikuwa na pesa. Hata kabla ya Yesu Lazaro, Zacchaeus alikuwa na pesa. Hauhitaji Yesu kupata pesa. Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Hauhitaji Yesu kupata nini? Watu waache kwenda kanisani kwa sababu wanataka baraka, mchungaji anene baraka kwa maisha yao wapate pesa. Watu wakome kwenda kanisani kwa sababu wanataka mchungaji anene kitu waweze kuoa. Kazi ya mchungaji sio kunena vitu watu wapate vitu vya duniani. Kazi ya mchungaji ni kuwabariki watu na neno la Mungu wapate kujielewa.
Amen.
Basi ukipata vitu, Zakayo alikuwa hajaokoka. Zacchaeus alikuwa bado hajaokoka, hajakutana na Yesu. Na alipompata Yesu alisema mali yangu mnagawa. Mara ngapi? Wale hawana tawapa na wale niliwanyang'anya.
Pia mara.
Sasa yeye alipata zaidi ya mara nne. Alikuwa ameokoka? Alikuwa ameokoka? Nataka tuelewane hapa. Alikuwa ameokoka? So lazima ufike mahali katika maisha yako utafuta Yesu kwa sababu hutaki vitu, unatafuta Yesu kwa sababu unataka kumuelewa zaidi.
Amen.
Na hapo utakuwa. Maandiko inasema ya kwamba naye Yosefu alipokuwa anafikiria, anadhania, sasa huyu mke wangu amepata mimba namna gani? Usiku malaika akamtokezea. Akamwambia, ndugu, hata usiwe na shida. Unajua watu wengi hata kisasa, msichana anapopata mimba vijana hutoroka. Kama walikuwa hawajafanya nini? Hawajajipanga. Sasa Yosefu naye labda alikuwa anafikiria sasa itakuwaje hapa sasa, na mzee ni hepe. Sasa mimba si yangu, sasa mimi sijawahi kuwa na huyu mwanamke, sasa itakuwaje? Roho akamtokea, malaika wa Mungu akamtokea akamwambia, hapana, usifanye hivyo. Kusudi la Yesu kuzaliwa na huyu dada ni kwa sababu ya kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. So kiini cha Yesu kupigwa msalabani kwa ajili ya kuondoa dhambi. So Yesu ndiye ondoleo la dhambi.
Amen.
Yesu ndiye ondoleo la dhambi. Sema mimi sina dhambi. Sema mimi sina dhambi. Sema mimi sina dhambi. Ai, hapana mchungaji. Na sisi ni wanadamu tu, huwa tuko na dhambi. Tutakuja tu pole pole. Sawa sawa, usijali. Tutakuja tu, ndio maana yake tunasoma, si ndio? Soma kitabu cha ya Isaya, rudi Isaya 53 tuendelee. Kitabu cha Isaya 53, soma tuendelee. Tuko mstari wa ngapi?
Tuko mstari wa 4 hapo chini. Amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Yesu alijeruhiwa ili makosa yetu yaondolewe. Alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu. Ni nani anazungumza? Nabii Isaya.
Ndio maana yake maandiko yanasema ya kwamba manabii hao walinena kuhusu kuteswa kwa nani? Kwa Kristo. Topic ya manabii wote ni kuhusu kuteswa kwa Kristo. Kuna siku itafika tunapokuwa katika mafundisho nitawaonyesha hizo aya zote. Tukienda kusoma kuhusu nani, tunaonyesha mateso ya Kristo hapo. Yote yote yote. Lakini kwa sasa tunalenga katika msingi wa siri ya msalaba. Kwa nini Yesu akateswa msalabani? Endelea msomaji.
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alichimbuliwa kwa maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Adhabu ya
amani yetu.
Hebu underline hiyo. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Hii ina maana ya kwamba kama yeye hakuadhibiwa hatuna amani.
Amen.
Umeelewa? Kama yeye hakuadhibiwa hatuna nini?
Amani.
Ndio maana yake anasema ya kwamba aliadhibiwa kwa ajili ya amani ya nani? So Mungu alikuwa hana na amani na watu mpaka Yesu akafa msalabani. So kifo cha Yesu msalabani, andika, kiliondoa uadui kati ya Mungu na mwanadamu. Kama ni mwandishi mzuri unapaswa kuandika hizo. Nakupatia time uandike. Kwa sababu sisi tulikuwa hatuna amani na Mungu. Sisi hapo mwanzo tulikuwa hatuna amani na Mungu. Tulikuwa tumeghadhabika. Kitabu cha Efeso 2 mstari wa kwanza mpaka 4. Hiyo ni reference ya hiyo ya amani. Kitabu cha Efeso 2:1 mpaka 4. Soma. Aha. Msomaji. Efeso 2:1 mpaka 4.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa.
Nanyi mlikuwa wafu kwa ajili ya makosa yenu na dhambi zenu
na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu.
Ambazo mliziendea zamani kwa kuzifuata nini?
Kawaida ya ulimwengu.
Kawaida ya nini?
Ya ulimwengu.
Aha.
Na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Aha.
Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Aha.
Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao.
Aha. Sisi tulienenda, hatuendi hivyo saa hii.
Zamani.
Imetumia jina nini?
Zamani.
So unapookoka tabia inabadilika.
Amen.
Si kwa ajili wewe unapenda, ni kwa sababu umependezwa kupokea tabia hiyo ndani ya Kristo. Uadui kati yako na Mungu ambayo inaitwa kifo imeondolewa katika maisha yako. Hatuenendi sasa kama zamani. Hebu sikiza. Aha.
Na katika tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu.
Aha. Tulienenda katika tamaa za nini? Za miili. Aha.
Tulipoyatimiza mapenzi ya mwili.
Tulipoyatimiza mapenzi ya nini?
Ya mwili.
Oh, kumbe kuna vile mtu anaweza kutimiza mapenzi
ya mwili.
Eh? Si ni namna hiyo? Lakini ilikuwa ni lini?
Zamani.
Asante. So wakati mtu amekufa pamoja na Kristo, matendo yake ya zamani na tamaa zake zinafika ukingoni na anapokea tabia ya Kristo. Umepata? Hebu endelea hapo chini. Hebu sikiza vile ilifikishwa tamati.
Na kwa tabia yetu, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Aha. Aha.
Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
Lakini Mungu kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema.
Kwa mapenzi yake makuu
Kwa mapenzi yake makuu
aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu.
Hata wakati ile tulikuwa nini?
Wafu.
Kwa hivyo wakati ulikuwa hujampokea Kristo ulikuwa unaitwa nini?
Mfu.
Umeelewa sasa? Ndio maana yake hatukuwa na amani na nani?
Na Mungu.
Kwa sababu Mungu hawezi kukaa kwa mfu. Haleluya.
Amen.
Yesu ambaye ni Mungu hawezi kukaa ndani ya nini? Ya mfu.
Ya mfu.
Na ndio wakauliza kuna ushirika gani kati ya walio hai na wafu? Sema mimi si mfu.
Mimi si mfu.
Mimi niko hai.
Mimi niko hai.
Na ndio tukasema Jumapili iliyopita ya kwamba hatutazamii uzima wa milele, tuko ndani ya uzima wa milele.
Amen.
Umeelewa? Unajua watu wanakuambia ya kwamba dini labda itakwambia kwamba ndugu ameenda lakini atapata uzima wa milele. Jumapili tulichukua muda mrefu pale kuangalia mahali tulipo, tuko katika umilele. So ulipompokea Kristo ulipokea nini? Uzima wa milele. Kwa hivyo saa hii wewe uko wapi? Ndani ya uzima wa milele. Kwa sababu ulipompokea Kristo uko ndani ya nuru. Naye nuru ilikuwa ndani ya nini? Ya watu. Naye nuru hupeana nini? Uhai.
Amen.
Mnakumbuka? Ninawarudisha tu nyuma kwa sababu wengine shughuli huwa ni nyingi, mnasahau sahau. Tukasema tuko ndani ya nani? Ya Yesu. Na ukiwa ndani ya Yesu huwezi kuwa muongo na huwezi kuwa na giza. Mnakumbuka?
Amen.
So kuwa ndani ya Yesu ni kutembea katika upya wa uzima. Na ndio maana yake inasema ya kwamba sisi tuko na amani na Mungu.
Amen.
Sisi tuko na amani na nani?
Na Mungu.
Hakuna kitu kizuri kama kuwa na amani na Mungu.
Amen.
Yeye ndiye aliyefanya, alileta amani hiyo. Hebu sikiza vile alifanya. Endelea msomaji.
Alituhuisha pamoja na Kristo.
Alituhuisha, wewe ndiye huyu. Alituhuisha pamoja na Kristo.
Yaani tumeokolewa kwa neema.
Yaani Tumeokolewa kwa Endelea.
neema. Akatufufua pamoja naye.
Akatuhuisha na akatufufua pamoja naye.
Akatuketisha pamoja naye.
Na akatuketisha pamoja
naye. Katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa nini?
Wa roho. Katika Kristo Yesu.
Katika wapi?
Kristo Yesu.
So wewe uko wapi?
Ndani ya Kristo.
Umeona sasa? So kama uko ndani ya Kristo, wakati Yesu alipokuwa anateswa, mlikuwa mnateswa pamoja na yeye.
Amen.
Unakumbuka tumesema ya kwamba utukufu hauji mbele ya mateso. So lazima uteswe pamoja na yeye ndio upokee nini? So swali, kama wewe uliteswa pamoja na Kristo, ukakufa pamoja na Kristo, je, utukufu alio nao Kristo, je unao?
Amen.
Unao?
Amen.
Ndio watu wanasema kwamba hauwezi, you cannot share the same glory with Father. Watu wanasema hauwezi kushiriki utakatifu mmoja na Kristo na Mungu. Maandiko yanasema kwamba katika kuteswa kwake nini ilifuata? Utukufu ulifuata. So kama wewe ulikufa pamoja na Kristo, ukazikwa pamoja na Kristo na ukafufuka pamoja na Kristo, na sasa umeketi pamoja na Kristo, na kuuliza, je, mahali utukufu huko, je, wewe uko ndani ya utukufu huo?
Amen.
Si uko ndani ya utukufu huo?
Amen.
Sema mimi nashiriki utukufu na Mungu.
Mimi nashiriki utukufu.
Hiyo si sauti ya watu wanaoshiriki maneno.
Mimi nashiriki utukufu na Mungu.
Wanafikiria utukufu ni kitu rahisi hivi. Bwana Yesu asifiwe. So unapotembea ni utukufu wa Mungu unatembea. Wakati unapoketi ni utukufu wa Mungu umeketi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ndio huo utukufu wa Mungu.
Amen.
Wewe ndio huo utukufu wa Mungu. Kama hiyo ni Kiswahili sanifu.
Hakuna utukufu mwingine zaidi ya wewe.
Amen.
Tutakuja hapo. And the glory followed after death. Utukufu ulifuata baada ya kufanya nini? Ya kufa na kuteswa pamoja na Kristo. 5:1 kitabu cha Warumi. We have peace with God. Angalia hapo, tuko na amani. Aha. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujielewa. Wewe unafikiria ni kwa nini watu hung'ang'ania kiti ya president? Hata tumeenda mbali. Acha nikuje karibu. Ushawahi jua ya kwamba ukiwa na 10,000 kwa mfuko na wallet kama ikiwa haina kitu, feelings zako zinakuwa tofauti. Your feeling is triggered by money. Yaani ukiwa hauna hata utakagi sana kutokelezea sana. Ya? Kwa sababu unaweza fika mahali si ununue chai bwana. Lakini ukiwa na 10,000 kwa mfuko, hata unaweza enda wewe unataka nini, tuseme tufanye nini namna gani hapa? Kwa sababu kuna joto ya nini? Ndio wanasema pesa zina joto yake. Lakini nashukuru ya kwamba sisi tuna joto ya Kristo. Nitarudia tena. Nashukuru ya kwamba sisi tuna joto. So ukienda mahali upate ambapo hakuendi vizuri, tulisema ya kwamba wewe ndio nuru ya ulimwengu. Kama watu wako ndani ya giza, wewe unapoingia pale unakuwa nuru.
Amen.
Hauhitaji kuwa na 1,000 kwa mfuko ndio uwe nuru ya Kristo. Warumi 5 mstari wa kwanza.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki,
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu.
Na muwe na amani kwa nani?
Kwa Mungu.
So amani inatoka kwa Mungu kwa sababu tumehesabiwa haki
itokayo katika
itokayo kwa nini?
Kwa imani.
Kwa njia ya nini?
Ya imani.
Ndani ya neema ya Kristo.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati Yesu alipoteswa, aliteswa ili amani, wewe upate amani na Mungu. So mateso ya Kristo ilikuwa ni kwa niaba yako. So unapomuona Yesu msalabani, unapaswa kujiona hapo. Sawa? Usimuone Yesu, jione hapo. Usema, ndio mimi yule, ni ndio yule mimi nimekufa pamoja na Kristo, ndio yule mimi. So unapoangalia msalaba wa Yesu, acha kuona Yesu, jione wewe. Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako. Na kwa upande ule mwingine, utakatifu pia usijione wewe, muone Kristo. Haleluya. Inapofika katika utakatifu wako, si wako, ni wa nani? Kwa sababu yeye, wewe ulikuwa kama yeye, naye kama, inaitwa substitution. Wale wanapenda mpira, si mnapenda kuona mpira? Na wangapi wanapenda kuona mpira? So inapofika watu, mtu mmoja amechoka huko ndani kwa uwanja, huwa wanafanya nini? Kuna jamaa anakuja, mimi unajua si mfano wa mpira. Naona jamaa amekuja ameinua kidude juu hivi, alafu naona mtu amekimbia, wanapokezana. So, yeah? Wana? Sub. Ndio inaitwa substitute. Umeelewa? So wakati huyu anapoingia anaenda kwa namba nyingine ama anaenda kwa yule huyu ametoka? Kama namba moja ndiye ametoka. So huyu anaingia katika kama substitute, anaenda namba 9. Anaingia namba. So wakati ulifanya substitution na Yesu, wewe uliingia kwa namba ya nani? Naye Yesu akaingia namba ya nani? So wewe uliingia, Yesu aliingia katika kukufanyia kazi na wewe ukaingia katika mapumziko. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anatenda kazi akakufa msalabani na wewe ukaingia katika mapumziko. So acha kung'ang'ana bwana. Hii maisha, acha kung'ang'ana. Ndio maana yake Paulo anasema ya kwamba sio mimi ninaishi bali ni Kristo.
Wewe ulimaliza kuishi wakati ulipopokea Kristo.
Amen.
Sasa ni yeye anaishi ndani yako.
Amen.
Ndio maana yake maandiko inasema ya kwamba yeye akafanya amani kwa njia ya kifo. Turudi kitabu cha Isaya 53. Mpaka hapo tuko sawa? Haya, tuende pole pole.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi
tumepona.
Haleluya.
Amen.
Sema mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Unajua hiyo ni zaidi ya kutamka. Hiyo ni zaidi ya kufanya nini? Ni jambo moja kusema sisi tumepona na ni jambo lingine kuamini hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo moja kusema na jambo lingine kufanya nini?
Kuamini.
Na maandiko yanasema unapoamini, uamini pia umepokea.
Amen.
So if you want to walk in supernatural, kama ungependa kutembea katika ulimwengu wa kiroho ama umilele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mtu wa kuamini kile kitu. Najua shida ambayo tuko nayo, unaombea kitu alafu unabeba. Watu wanafanyanga hivi. Huyu ni Mungu. Sasa Mungu unamletea masuala zako zile unahitaji, kwa sababu labda hivyo ndivyo dini ilikwambia, masuala zako mletee Bwana na haja zako zijulikane na nani? Na Mungu peke yake, si ndio? Unapomaliza tu, si umempatia? Unapomaliza tu kumpatia hoja, unazibeba tena. Bwana Yesu asifiwe. Unapeleka, unaweka, alafu ukimaliza maombi unachukua tena, unaanza kutafuta. Kama ilikuwa ni kitu unatafuta, unaanza kuchukua simu. Wewe nani, unaweza kupata hii kitu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ushapeleka, kumbe pia ulikuwa na msaada mwingine badala. Sasa si ungeacha tu kupeleka, kwa sababu sasa umepeleka hoja na ukachukua, amebaki empty. Sasa atashughulikia nini? Bwana Yesu asifiwe. Tujifundishe kuamini kile ambacho tumeomba kimefanyika. Si rahisi, lakini ni rahisi kwa sababu ni Kristo anaishi ndani yako.
Amen.
Si rahisi kwa mtu wa asili, lakini ni rahisi kwa mtu wa rohoni.
Amen.
Mimi nimeona watu wengi unamwambia naomba pasa, naomba uniombee, kuna kitu haiendi vizuri, unaomba alafu unampata anashughulika nayo, na uliomba sasa yeye sasa naye ameshabeba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikakwambia ni njia moja kuamini na ni njia moja kutamka. Ndio maana yake kutamka kunapaswa kuendeshana na kuamini ili matokeo ya kupokea ipatikane. Umeelewa? Nitarudia. Ni lazima kutamka kuendeshana na kuamini ili upokee kile ambacho ulikuwa umeomba. Sasa wewe ukitamka alafu ukose imani, sasa hiyo inaenda namna gani? Hiyo ninazungumzia ni kitabu cha Marko 11 mstari wa 22 mpaka 25. So ni tuamini ya kwamba Kristo alipokufa msalabani ni sisi tulikuwa hapo. Na tuamini ya kwamba sisi ni watakatifu wa Mungu kwa sababu yeye alikuwa mwenye dhambi kwa ajili yetu na sisi tukawa watakatifu wa Mungu kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Isaya.
Isaya 53, hiyo ndio body verse.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tulikuwa tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake,
kila mtu amegeukia njia ya nani? Yake mwenyewe.
Na Bwana ameweka juu yake
Na Bwana ameweka juu yake
maovu yetu sisi sote, juu ya Yesu.
Ameweka wapi? Juu ya nani?
Ya Yesu.
Ameweka nini?
Maovu yetu sisi sote.
Maovu ya nani? Na Bwana tena unarudi kubeba.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila aaminie ya kwamba
Amen. Maovu yake.
maovu yake amebeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaamini maovu yake imefanya nini?
Imebebwa.
Sasa wewe unaamini maovu imebebwa, alafu kila jioni unatubu dhambi. Baba, ninaomba unisamehe leo makosa ambayo siyojua na ile ambayo nimejua. Sasa wewe maombi yako inakuwa ni hivyo. Na kumbe anasema alifanya nini? Hebu sikiza Isaya huyo huyo anazungumza vitu vya ajabu. Isaya 1 mstari wa 18 hiyo inasema ya kwamba njooni tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama zitakuwa
Bendera nyeupe kama theluji.
Nyeupe.
Hebu tusikie ni nani anaosha. Hebu soma Biblia ndio tutaamini. Unajua naweza kusema yangu hapa.
18.
Aha.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Aha. Aha.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Aha. Zitakuwa kama Aha.
Sufu. Kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii,
mtakula mema ya nchi.
Hayo mema ya nchi ndio ninakula saa hii. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia hapo?
Amen.
Kazi yako ni kupeleka nini?
Hoja.
Njooni katika masemezano, hapo ndio unapata mapumziko.
Tusemezane. Amen.
Sababu yeye ndiye ataosha, si wewe unajiosha. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anazungumza maneno hayo?
Isaya.
Manabii walinena kuhusu nani?
Yesu.
Ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu kama bendera, nitazifanya iwe kama Ni kazi ya nani?
Nyeupe theluji ya Bwana.
Sasa wewe ukikuja mbele, nimekuja mbele za Bwana, twendeni mbele za Bwana. Baba, mimi naomba, ninajitakasa. Unajitakasa mpaka Bwana anajiuliza, ndugu, kwa mwaka utajitakasa mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kila jioni unajitakasa. Unajua watu wanafikiria Mungu anakuwa na karai na omo. Mzee, yaani Mungu ako tayari na karai na omo, malaika wako hapo. Wakati mzee ameenda tu kidogo, wanakuja, wanamuosha, anakuwa safi. Akijipaka matope tena wanakuja. Dini ni baya kuliko mganga. Tarudia. Dini ni baya kuliko nani?
Mganga.
Hebu sikiza vile Paulo anaambia watu wa Korintho, Korintho wa kwanza 6. Tunaangalia tu hapo kuhusu mateso yetu aliyachukua na amechukua nini zetu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 6. Hebu soma 6.
6.
Ama ni wa pili?
Labda wa pili.
Hebu angalia pili 6:6. Tuna mbio, lazima tuangalie hii.
Katika kuwa safi hapo.
Hapana. Wakorintho wa kwanza, umeangalia wa kwanza 6. Hebu soma 6. Wakorintho wa kwanza
6:6. Bali mwashitakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele ya wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao.
11.
Ruka mpaka 11.
Na baadhi yenu
Na baadhi yenu
mlikuwa watu wa namna hii,
mlikuwa watu wa namna hii,
lakini mlioshwa, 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 mlioshwa.
lakini mnaenda kuoshwa, mnaenda kuoshwa. Kwa hivyo kuoshwa ni mara ngapi?
Moja.
Mbona haijasema mlioshwa na mnaendelea kuoshwa? Inasema kwa maana
Mlioshwa, mlitakaswa,
mlioshwa, mlitakaswa,
mlitakaswa, mlihesabiwa haki
mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Kwa hivyo jambo la tatu, kufa kwa Yesu msalabani ilikuwa ni kukuondolea dhambi wewe, na ili uweze kuoshwa na kutakaswa na kuhesabiwa haki.
katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
So mtu ambaye amemkubali Yesu ni mtu ambaye ameoshwa, ametakaswa na ni mwenye haki mbele za Mungu.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Rudia hiyo aya ndio ingie vizuri. Ninataka kitu kinaitwa sin consciousness itoke katika mawazo. Unajua sin consciousness ndio inafanyanga watu wanatubu dhambi kila wakati. Ukigeuka maana hii, Bwana mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako, mimi ni kama inzi, sijui mimi ni kama nini. That is sin, inaitwa sin consciousness, dhamira ya dhambi kila wakati. Rudia tena. 11. Anza 12 ndio tupate ni kwa nini anasema lakini sasa. Anzia 10. Oh, asante wasomaji. Sawa.
Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Wala wevi, Ndio.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
Na baadhi yenu mlikuwa akina nani? Walevi. Turudi hapo nyuma, walikuwa nini? Walikuwa nini? Walevi,
Walevi, watamanio, wevi, watukanaji, wanyang'anyi,
watamanio, wezi, watukanaji, wanyang'anyi,
wazinzi, wafiraji, walawiti, waabudu sanamu
wazinzi, wafiraji, walawiti, waabudu sanamu. Imesema baadhi Kwa hivyo walikuwa hapo, lakini hawaendelei na tabia hizo.
yenu.
Haleluya.
Amen.
Inasema baadhi yenu mlikuwa wezi, wanyang'anyi, wafiraji. Unaelewa sasa?
Amen.
Kwa hivyo pia mwizi anaweza kubadilika.
Amen.
Mfiraji anaweza kufanya nini? Kubadilika. Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Aya anasema lakini sasa
Mlioshwa,
anawapatia kujua wao ni akina nani. Inawezekana walikuwa wanaendelea na mambo hayo kwa sababu walikuwa hawajajielewa. Sasa anawaambia nyinyi mlikuwa wa tabia ile, lakini mlipovukishwa kutoka mtu wa kufa mkaingia kuwa hai ndani ya Kristo, lakini sasa tabia zilibadilika. Na zilibadilika kwa njia gani? Mlioshwa,
mlitakaswa, mlihesabiwa haki
mkatakaswa na mmehesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu, Katika Roho wa Mungu.
katika jina la Bwana Yesu, na katika Roho wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nimeoshwa, mimi nimetakaswa, mimi ni mwenye haki wa Mungu. Ili ingie vizuri, sema mimi ni mtakatifu wa Mungu. Haki ni kuwa mwenye mtakatifu wa Mungu. Sema mimi nimeoshwa. Sauti nzuri, mimi nimeoshwa. Mimi nimetakaswa. Mimi ni mtakatifu wa Mungu. Hiyo ndiyo asili yako. Umeelewa? Umeelewa mpaka hapo? Ndio maana yake Yesu akafanya nini? Tunaangalia kifo cha Yesu katika kitabu cha Isaya 53. Unaelewa? Ndio maana yake anasema akajitwika dhambi zetu, akajitwika masikitiko yetu, ili kwa njia yake sisi tumefanya nini? Tumepona. Sema mimi nimepona. Ili Ilimgharimu mkono wa Mungu, ilimgharimu Mungu kumtoa mwana wake wa kipekee afe kama vile ungekufa, ndio uitwe mtakatifu wa Mungu. Unapokuwa mtoto wa Mungu hauitwi tena mwenye dhambi, unaitwa mtakatifu wa Mungu. Hapo hata unapoomba maombi inabadilika. Asante Yesu, mimi ni mtakatifu wako. Mimi nimefanyika kuwa mwana wa Mungu. Asante kwa sababu uliniosha ukanisamehe. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Unakamata hiyo? Hata maombi inafanya nini? Sio eti wewe umebadilisha asili, lakini mazungumzo bado iko kule. Tuendelee na Isaya.
Alionewa, lakini alinyenyekea.
Alionewa, lakini alifanya nini?
Alinyenyekea.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kukumuonea kwao si eti
Hana uwezo.
hakuwa na unyenyekevu, na si eti kama hangewapindua, lakini unyenyekevu wa Kristo alijitoa kwao kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Akanyenyekea. Paulo anasema akanyenyekea hata kufa msalabani. So unyenyekevu wa Mungu ilimgharimu Mungu kufanya mwanawe anyenyekee, ndio wewe ununuliwe kutoka kuwa mfu ufanye mtu ambaye ana uzima wa milele. Endelea.
Wala hakufunua kinywa chake.
Hakufunua nini?
Kinywa chake.
Aha.
Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake.
Aha. Aha. Aha.
Naam, hakufunua kinywa chake.
Aha.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa,
Kwa kuonewa na kuhukumiwa
aliondolewa. Aliondolewa.
Alifanya nini?
Aliondolewa.
Alifanya nini? Alionewa ili wewe ufanyike mwana. It was a painful, ilikuwa ni hali nzito na ya uchungu Yesu alipitia ndio wewe uitwe mwana wa Mungu. Therefore, Yesu anapokufanya mwana, anakuita ukiwa mwenye dhambi, lakini haubaki tena kuwa na asili ya dhambi. Unabadilika, anakupatia asili yake. Hii inamaanisha hauwezi kusema mimi nimenunuliwa, mimi ni mwana, lakini uko na asili ya kale. Hauwezi kuja kwa Yesu vile ulivyo na ubaki vile ulivyo, unabadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unafanya nini? Unabadilika. Na sio wewe unayejibadilisha, ni kazi ya Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba njooni tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, mimi ndio nitaziosha ziwe safi. Si wewe unajiosha, ni Kristo. So kufa kwa Yesu msalabani, damu yake ndiyo ilitumika kuweza kukuosha ili ukaweze kukubalika.
Amen.
Yesu alionewa ili wewe uweze kuwa mtu ambaye ni wa maana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipitia machungu ndio wewe uingie katika pumziko.
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo? Wewe uliingia kwa pumziko kwa njia ya Kristo. By the way, mwezi wa 4 tuko na kitu, tuko na hiyo nani ametangaza hapa, inaitwa Rest Convocation. Inaitwa mkutano wa mapumziko. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni mkutano wa nini? Ukuje uelewe mahali ambapo umeketi umepumzika. Haleluya. Hiyo ni baada ya nimewafundisha kuhusu kuokoka, kuhusu siri ya msalaba. Tukifika huko tutakuwa tumefika katika mapumziko. Sasa utaelewa mahali unaketi. Wacha kutembea usiku ukisema nakamata. Ushawahi enda ukapata watu wanakamata, hata wengine siku hizi wanafurushwa kwa plot.